Naam, kabla ya taarifa hiyo, kuna ile taarifa niliyokuarifu awali kuhusiana na taarifa inayotolewa hivi sasa na tume inayosimamia elimu ya vyuo vikuu kuhusiana na utata ulioko kuhusiana na shahada ya Johnson Sakaja. Hebu tusikize.
Body corporate established by an Act of Parliament, the Universities Act number 42 of 2012, as a successor to the Commission for Higher Education, which was established under Universities Act Cap 210B of 1985. The Commission was established to make better provisions for the advancement of quality education in Kenya, which entails regulating and accrediting universities and the universities' academic programs, among other functions. One of the key mandates of the Commission is to undertake recognition and the equation of diplomas, degrees, postgraduate diplomas, and postgraduate certificates conferred or awarded by foreign universities and institutions in accordance with Section 51G of the Universities Act number 42 of 2012, Section 5A2 of the Universities Act number 42 of 2012, revised edition, which was done in 2016, Part 11 of the Universities Regulations, which were passed in 2014, and the Universities Standards and Guidelines of 2014. All these are available in our website. We wish to inform the public that on 6th June 2022, the Honorable Senator of Nairobi County, Mr. Johnson Arthur Sakaja, applied for recognition of his foreign degree qualification, and here he requested a same-day service. The senator submitted the documents in accordance with the standards of recognition and a question of qualifications on the same day of June Uganda to confirm the following. Number one, whether Team University was duly accredited and recognized in Uganda, and if the degree Bachelor of Science was also accredited, and whether indeed Mr. Sakaja was admitted to the said institution and he pursued the said studies and was awarded the requisite degree certificate. The NCHE confirmed that Team University is recognized and that the degree program is accredited. Further, the NCHE responded that Team University had confirmed
Naam, tunaomba radhi hapo kwa matatizo ya mawasiliano. Ni Profesa Chacha Nyaigoti Chacha ambaye ni mwenyekiti wa tume inayosimamia elimu ya vyuo vikuu akiwa anatoa maelezo kuhusiana na ule mchakato ambao ulikuwepo kuanzia Juni tarehe 6 wakati ambapo seneta wa Nairobi Johnson Sakaja aliwasilisha ombi la kutambuliwa kwa shahada yake, na alikuwa tu anaeleza kwamba tume ya vyuo vikuu katika taifa la Uganda ilikuwa imethibitisha kwamba degree aliyofanya inatambulika. Hebu tusikize yanayoendelea.
is not accountable for the authenticity of the certificate or the identity of the certificate holder presented for recognition and or equation. 2, the Commission retains the right to revoke the recognition of the certificate in the event that it establishes any reason that makes the award in the question ineligible for recognition And equation.
Na mtazamaji, itabidi tuzidi tu kufuatilia kisha tutakapopata maelezo kamili tuweze kukueleza yale ambayo yameamuliwa na tume hiyo inayosimamia elimu ya vyuo vikuu. Kama nilivyokuarifu ni Profesa Chacha Nyaigotti Chacha ambaye ni mwenyekiti wa tume hiyo, alikuwa anatoa taarifa yake. Kidogo sisi sote tunangojea tu ili tuweze kupata mawasiliano kamili ili tuweze kukueleza kikamilifu amesemaje.